Anakuwa na watoto wawili, amewazaa kutoka kwenye tumbo lake kabisa. Amen. Lakini mmoja anapenda kukaa nyumbani muda wote na anapenda kufanya kazi zote za baba yake au mama yake. Huyu mtoto hakika kila chema kinachoingia kwenye malango ya nyumba ya baba yake lazima atakishuhudia, na kila kilicho chema kilicho kizuri lazima atamegewa kwenye maisha yake.
Amen.
Lakini yule mtoto mmoja ni asiyekaa nyumbani, ye kazi yake kuzurura. Unajua mtoto anayekaa jikoni kwa mama, awe wa kiume au wa kike, anampenda mama. Nasema wale watoto, sio vijana, nasema watoto. Anakaa na mama yake jikoni, anamwambia nenda kalete kitunguu, nenda kalete nyanya, nenda kalete kisu, nenda kalete chumvi, nenda kalete hiki. Hata mama akiwa anaonja mchuzi wa mboga atamchotea na yeye aonje. Si umenielewa vizuri? Ataonja, alafu ataona kuna mtoto wangu mwenye busara na hekima, kama Nabii Huruda alivyosema, mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Sijui tunaelewana? Sasa mtoto mwerevu anakaa na mama yake jikoni. Kwa hiyo chochote kilicho chema ambacho mama yake atakuwa nacho lazima atampatia.
Amina.
Sijui tunaelewana vizuri?
Amen.
Lakini yule anayezurura, yani saa hizi hizi unakuwa naye, akitoka tu nje ya mlango wa nyumba, ukiita hapatikani, huyo atachelewa kupata mambo mema, lazima atachelewa.
Amina.
Sasa ndivyo ilivyo unaposoma habari za Daudi. Daudi anazungumza, nafikiri ni kile kitabu cha Zaburi 27. Anasema jambo moja nitalitaka kwa Bwana, nalo ni hili, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, nipate kutazama uzuri wa Bwana. Tunaelewana vizuri? Hebu nisomee hapa. Nisomee kitabu cha Zaburi, alafu tutakuja Waamuzi. Zaburi ya 20 na ngapi? Mstari wa ngapi huo? Hebu twende. Nisomee Zaburi 23. Zaburi 23. Zaburi 23 mstari wa kwanza. Tuanze hapo. Tuanze tu kwa sababu ni mistari 6 tu hiyo. Haya, twende. Biblia inasemaje?
Sema Bwana ndiye mchungaji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa. Katika malisho ya majani mabichi.
Katika malisho ya majani mabichi Bwana unilaza.
Unilaza. Kando ya maji ya utulivu.
Na wakati ambapo maji yametulia, yeye ananiongoza kwenye yale maji kuvuka salama.
Uniongoza. Huihuisha nafsi yangu.
Alafu anaiuisha nafsi yangu kila wakati ambapo miaka inafika, wakati inaonekana inatakiwa niwe nimeisha ingia kaburini, anachokifanya ni kuiuisha nafsi yangu. Sio, umenielewa vizuri? Kuiuisha maana yake ni kuiongeza siku za kuishi. Kuna wakati ambapo kabisa, kama Zaburi Mithali 10 mstari wa 27, Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo kuna wakati ambao kabisa inaonyesha miaka inaisha. Miaka hii hii ulionayo inaonekana kabisa imeisha, na unatakiwa uwe tayari umeshaingia kwenye jeneza, na inatakiwa uwe umekwenda kuzikwa. Lakini kwa sababu kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, Mungu analikumbuka lile neno, anaangalia wakati ambapo Kazi ya Mungu, iwe nalia nitaifanya, iwe nina huzuni nitaifanya, iwe ninaomboleza nitaifanya, iwe ni wakati wa jua nitaifanya, iwe ni wakati wa jua kali nitafanya. Amen. Hata kama ni giza nitafanya, hata kama ni namna gani, ni zoruba au ni wakati gani wa hali ngumu, lakini kazi ya Mungu nitafanya. Mungu akishaangalia una faida kwa jinsi hiyo, anakuuisha nafsi yako wakati mwingine. Alafu hujasoma Biblia inasema hivi, kitabu cha Mithali 11 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, mwenye asiye haki. Hebu soma, ngoja tusome kabisa ili nisije nikasahau mambo mengine.